Aombe msamaha, itamsaidia sana kwenye maisha yake. Kuomba msamaha sio ujinga. Kumwomba msamaha mtoto sio ujinga. Kisugu kamwombe msamaha Chama. Chama ni mchezaji ambaye alikwenda kuwapa nguvu Simba. Yaani wale matusi wakwambia wale sio wale utoporo, wale sio wa matopeni, wale chuchura, wale sio wale kanda mbili, sababu ilikuwa ni Chama. Unajua, mimi nadhani kuna watu sio watu wa fadhila. Nadhani kuna watu sio watu wa nini? Wa fadhila. Lakini ukiniuliza mimi Chama ni nani, nikutajia kwamba pengine tangu tunaanza kupata uhuru 1961 tuje kuwa na mchezaji bora kama Clatous Chota Chama.
Adosi.
Hakika ni mchezaji mzuri na ni mchezaji mkubwa, lakini sio kwa mapambo na mapambio ya kwangu. Sote tunaelewa umuhimu na ubora wa Clatous Chota Chama. Ni mchezaji ambaye mwenye rekodi tofauti. Ni mchezaji ambaye tangu nchi yetu kama awali nilivyokuambia tunapata uhuru, lakini mpaka sasa hakuna mchezaji ambaye amekwenda kukliki kuwa ni miongoni mwa wachezaji bora kwenye bara la Afrika. Hakuna mchezaji ambaye anatoka kwenye ligi yetu ambaye amekwenda kuwa ni miongoni mwa wafungaji bora kwenye bara la Afrika. Ni nani? Ni Clatous Chota Chama. Kwa hiyo lazima tutambue uwepo wake na lazima pia tutambue na ni mchango wake. Watu wengi wanambeza.
Mwananchi wewe
Ni kweli shehe, maendeleo hayana Chama. Mimi siwezi kumkataa Chama tangu iko Simba na mpaka sasa yuko Simba, lakini nikwambie tena, hakuna mchezaji ambaye amefikia mafanikio ya Chama katika nchi, hakuna.
katika nchi hii, hata wakina Stefan Aziki, wakina Pacome Zouzoua, Fiston Mayele ambao walipita Young Africans,
Bado, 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 bado. Na hili nikalisema kupitia Battle TV. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Chama is the best. Amefanya mambo makubwa sana kwenye bara la Afrika. Na kutajia bara la Afrika, bado sijakutajia kwenye nchi yetu ya Tanzania. Yaani hapa kwenye nchi yetu ya Tanzania ndio balaa. Amewapindua pindua sana mabeki wetu. Amewagaragara sana mabeki kutoka nje ya nchi.
kwa ameumiza sana wananchi,
Vibaya mno.
ameumiza kweli kweli.
Unajua bahati mbaya ya Chama hajawahi kuifunga Yanga. Na ndio maana unakuta mtu kutoka upande wa wananchi anakwenda kumbeza Chama. Lakini kwa mtu yeyote mwenye kuzungumzia mpira, mwenye kutoa tafsiri halisi ya football, hawezi akampinga Chama. Chama is the best football in Tanzania. Hakuna. Wapo wachezaji wengi wanatajwa. Sijajua kwa zamani palikuwa na kina Kitwana Manara, palikuwa na kina Sunday Manara, palikuwa na kina Shabani Katwila, wengi. Lakini mimi naamini, hakuna mchezaji yeyote ambaye amemzidi Chama. Brother, hakuna. Kwa hiyo leo Chama anahusishwa kujiunga na klabu ya Yanga. Na mimi nikwambie kupitia Battle TV, hakuna klabu yoyote kwenye bara la Afrika ambayo haitamani kuwa na Clatous Chota Chama. Hakuna.
We kumbe nyewe muda mrefu mlikuwa mnatamani kuwa na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama.
Hey, lazima tukiri wazi. Chama ni mchezaji ambaye amekwenda kutumiza vichwa zaidi ya misimu 7. Na sisi kama Yanga ndio tunamleta Chama Tanzania.
Kivipi?
Hey, bado uangalie rekodi. Nenda kaangalie kina nani waliomleta Chama kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipindi Yanga tunafundishwa na mzee Chike Ngondamila George. Sisi ndio tunakwenda kumleta Chama. Lakini kwa bahati mbaya mambo ya kifinancial kwetu hayakuwa rafiki. Wenzetu wakatumia power ya financial wakamuiba. Amewatumikia kwa mafanikio makubwa. Na ndio maana nikakwambia kwenye bara la Afrika, nadhani hata huko kwenye timu za Ulaya kuna wachezaji wa Ulaya kina Rashford wanacheza Manchester United, Chama yuko Tanzania. Wakati mwingine maisha ya binadamu yanahitaji bahati. Chama amekosa tu bahati ya kucheza kwenye ligi kuu ya Uingereza, lakini Chama he is the best.
Baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club sasa hivi wanaonekana kama wapo ambao wanambeza ya kwamba Chama kwa sasa hivi hana cha kuisaidia tena Simba. Chama kwa sasa hivi hata akiondoka Simba basi Simba haitaathirika popote. Umeona hata ndugu yako Mikoi Kisugu mwenyewe unamwitaga mwalimu wako, naye amezungumza kwenye interview kwamba Chama kwa sasa hivi hata akiondoka Simba haitaathirika popote. Nikaona kile kipande mwamba Lusaka Clatous Chota Chama amekichukua akakiweka kwenye Insta story yake, ikawa story nyingine tena.
Kisugu anazungumzaje hivi? Na hii inaonekana imemuumiza Chama, ndio maana akaweza kuichukua na kuonyesha mashabiki ya kwamba watu wa Simba, mashabiki wa Simba, pamoja na kukaa Simba kwa muda mrefu, kuifanyia Simba mambo makubwa, mafanikio, lakini bado haonyeshi fadhila kwake.
Nikushukuru, lakini kabla ya kuendelea nataka nikufahamishe kitu ambacho pengine wewe hukifahamu. Mimi siwezi kufundishwa na mtu ambaye hajui kusoma na kuandika.
Kivipi?
Mimi siwezi kuwa na mwalimu ambaye elimu yake nimemkwa. Iko kitu naomba ukifute.
Ambaye ni nani huyo?
Sitaki kumtaja jina, lakini umesema kuna mtu mmoja mimi ni mwalimu wangu.
Si ndio mwalimu, lakini wewe ndio unasema, wewe ndio unasemaga mara nyingi kwamba Kisugu ndio mwalimu wako.
Sikuwahi kusema, na pia niseme kupitia Battle TV, sikuwahi kuwa na uhusiano wowote wa ualimu na Mikoi Kisugu. Sikuwahi na haitokuwa.
Eh? Wewe usiseme unafuata nyayo zake.
Moja kwa itikadi zetu za timu. Mimi sipaswi kuwa mwalimu wake. Lakini umeniambia kuna watu wanambeza Clatous Chota Chama akiwemo Mikoi Kisugu. Nataka nikwambie sifa ya muungwana ni kunyamaza. Clatous Chota Chama amefanya mambo makubwa sana kwenye klabu ya Simba. Mimi naamini hao wote ambao leo hii wanamponda Chama, lakini waende kwenye memory zao wakumbuke zile robo finali 5 za Kafu, Chama ndo mhusika mkuu. Wasisahau huu wema. Bato nenda kawakumbushe zile robo finali 5 za Simba Sport Club, Chama ndio aliwapeleka. Na ukitaka udhibitisho, msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba ilitoa suluhu nchini Zambia, bao zikawa 2-2. Baada ya Power Dynamos kutangulia mabao mawili, lakini Chama ndio alofanyaje, alokwenda kuwakomboa Simba. Huku mechi zinakuja, Simba inatoa 1-1. Simba anakwenda kwa aggregate ya goli ngapi? 2 alizozipata wapi? Zambia. Mfungaji akiwa ni nani? Ni Chama. Lakini Chama huyu mimi nakukumbusha ndio alikwenda kuivusha Simba hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, mwaka ambao Simba anashinda goli 2-1 zile Sivita hapa Benjamin Mkapa. Chama
Mwamba wa Lusaka ambaye sasa hivi
mambo Lusaka. Leo mtu anakwenda hadharani kwa sababu anapata uhuru na kuzungumza kwenye maiki, anakuambia Chama hana mchango wote kwa ndani ya Simba.
Hivi unadhani kwa nini Chama alichukua ile clip ya Kisugu akaiposti katika Insta story
Chama amehifadhi kwa sababu maisha kuna leo. Leo ambayo tunafanyaje tupo nayo, ila kesho hatuijui. Chama amehifadhi, lakini mimi nakwambia for sure kabisa Chama atakuja kuitumia ile clip kuja kuwafunga midomo hawa mashabiki wa Simba Sports Club,
baada ya akiwa pale Simba au akiwa kaondoka Simba?
akiwa kokote whatever atakavyokwenda. Nimekuambia Chama hakuna klabu ambayo haimhitaji popote, akibaki Simba, lakini atakwenda kuwafunga midomo kwamba mimi he is the best. Akifanikiwa kwenda Yanga atakuja kuwafunga midomo kupitia hii maneno yao. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama wa Simba, mchezaji mnapomwacha au mchezaji anapoamua kuondoka kwenye klabu yenu, isiwe mkamletea matusi na kejeli na dharau. Maisha ya mpira na sehemu moja na nyingine, lazima muelewe nyinyi, kabla ya Chama mlikuwa na watu wengine nyuma. Mbona walivyoondoka mko watukana? Sipo walikuwa na hoku yao, walimtukana, walimbeza, lakini kwa sababu wanaona Chama anahusishwa sana kujiunga na wapinzani wao. Gaza, ndugu yangu Battle TV, ukiangalia nadharia inayosemekana kwenye usajili wa Young African, pembeni una Chama, katikati una Pacome, pembeni una Dube, pembeni una Azizi, alafu mbele kule una Dube. Ndugu yangu
Ndugu yangu, kikosi mshaanza kupanga wananchi.
yani itokee tu ni uchawi ndio Simba ataipeleka timu dhidi ya Yanga.
Kwa kusema kwamba wananchi mna asilimia kubwa ya kwamba msimu ujao Mwamba Lusaka ataenda kuwa mchezaji mpya wa Dar es Salaam Young Africans.
Chama ni mchezaji ambaye anatakiwa na vilabu vyote vikubwa barani Afrika, lakini kwa bahati mbaya Chama amecheza kwenye timu ambayo haina mafanikio.
Mafanikio kivipi?
Ukichukua miaka 20 iliyopita, Simba mpaka leo inatafuta tu nusu fainali. Ukichukua miaka miwili nyuma, unaiona Yanga imekwenda kucheza fainali ya Afrika. Ndio mchezaji mkuu anatakiwa aende kwenye hizi timu. Haiwezekani mchezaji anaongozwa kwa mabao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, alafu mpaka leo hii hana medali ya CAF. Eti leo akisimama Shomari Kibwana, akisimama Dennis Nkane, alafu akisimama na Chama, unaona utofauti wa mafanikio.
Kwamba wale watoto wana mafanikio kuliko Chama na wenzake.
Ndio, lazima tukubali hilo. Kuna mafanikio ya mtu binafsi na kuna mafanikio ya timu. Yanga kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika ni mafanikio makubwa kwa Yanga na kwa nchi ya Tanzania. Lakini pia ni mafanikio kwa wachezaji mmoja mmoja, kwa sababu wanaweka medali zao vyumbani. Leo Chama anaelekea ukingoni miaka 33 mbele, mpaka leo hana medali ya CAF.
Bana, hivi tumalizie, unadhani kwa nini kaka yako Mikoi Kisugu aliongea vile na mpaka sasa hivi inaonekana kama inamletea shida, sababu inatumiwa tumiwa sana clip ile,
Mimi nadhani ni mambo mawili. Moja, naweza nikasema shule. Pili, naweza nikasema amepanic brother. Moja, naweza nikasema shule, lakini pili naweza nikasema amepanic kwa sababu Yanga wanamtaka Chama.
kupaniki kwa Yanga kwa sababu Yanga wanamtaka Chama
Huwezi mtu kama Mikoi kuzungumza maneno kama yale, wa kusema anamtaka Chama mfuate, anayetaka Simba abaki. Simba ni watu na watu ndio hao kina Chama. Mbona nataka kuleta ubaguzi? Mimi nifikiri kwa namna ndugu yangu alivyodumu kwenye tasnia ya uzungumzaji, mimi nafikiri kama ni muungwana kamwombe radhi Clatous Chota Chama au msamaha, itamsaidia sana kwenye maisha yake.
au ombe msamaha
Kuomba msamaha sio ujinga, kumwomba msamaha mtoto sio ujinga, kumwomba msamaha mtu mzima sio ujinga.
Kisugu, ombe msamaha
Kisugu kamwombe msamaha Chama. Chama ni mchezaji ambaye alikwenda kuwapa nguvu Simba. Yaani wale matusi wakwambia wale sio wale utoporo, wale sio wa matopeni, wale chuchura, sio wale kanda mbili, sababu ilikuwa ni Chama. Wamepita kina Royal Barua, Royal Barua hapo, Kahata, kina Miquissone, hawakuimba kama Chama. Hey. Kwa lazima waelewe mashabiki na wanachama wa Simba, Chama ni mchezaji ambaye anatafuta mafanikio. Chama ni mchezaji ambaye hawezi kudumu kwenye timu nusu fainali ya Afrika wanaitafuta kwa tochi. Chama hawezi kudumu kwenye timu ambayo inakaa miaka mitatu mpaka sasa haijui kombe ni nini.
tuyaombe radhi.
Hawakamwombe radhi.
Bwana, maneno ya Dosi Mwananchi, afisa habari wa mashabiki wa Yanga Africans. Mimi niseme kwamba kwa stori zote ambazo tumezungumza kuhusiana na sakata hilo la Chama, tetesi kama ambavyo zinaelezwa ya kwamba Young Africans wanamhitaji mchezaji huyo, mimi nadhani ya kwamba Dosi amemaliza, kwa sababu ya kwamba Kisugu aliongea yake, lakini ikaonekana kama Chama ameichukua ile akaiposti katika akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story. Kwa hiyo ikawa mjadala mwingine zaidi, labda pengine imemuumiza na kumchoma mwamba Lusaka, ndio maana pia akaamua kuishare nayo hiyo ya kwamba vile ambavyo mashabiki wa Simba wanapagawa katika kipindi hiki cha usajili. Dosi, niseme shukrani sana ndugu yangu.
Mimi niseme pia shukrani sana, lakini kupitia Battle TV lazima tuzungumze na mashabiki na wanachama wetu wa Yanga.
Ndio.
Tumeambiwa tarehe 1 mwezi wa 7 tunaanza kushusha nondo zetu, tunaanza kutambulisha nondo zetu. Lakini tarehe 1 mwezi wa 7 lazima tuwakumbushe mashabiki na wanachama wetu, ni mwaka ambao kwa kila mwanachama wa klabu ya Yanga ni siku ambayo ya kwenda kulipia kadi yake. Ni mwaka ambao, ni siku ambayo kila mshabiki wa Yanga anapaswa kwenda kulipia kadi yake. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki na wanachama wa Yanga, tumieni huu muda ambao ligi imesimama kwenda kuibrand timu yenu. Hakuna mtu yeyote wa jirani atakuja kukusaidia wewe matatizo yako. Tunaona watani zetu wanapopata changamoto, sisi hatuja kwenda kuwasaidia chochote. Mungu sio wa Yanga tu. Mungu sio Mungu ni wa kila mtu.
Wa Yanga tu.
Hizi nyakati sisi tulizipitia, sisi tulichangisha mpaka bakuli, wao pia hawakutusaidia, lakini tuzitumie nyakati zile kuwa kama vile fundisho, kuwa kama nini? Fundisho. Lazima mashabiki na wanachama mjisajili kwa wingi ili timu yenu ijiongoze. Lazima mashabiki na wanachama muisupport timu yenu kwa hali na mali. Sawa? Nenda kawaambie mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, furaha wanaoipata imetengenezwa. Furaha wanaoipata imefanyaje? Imetengenezwa, na haikutengenezwa bure. Leo naona Stephane Aziz Ki yupo Yanga, hajabaki bure, kabaki kwa gharama za mapesa. Pacome amebaki Yanga kwa gharama za pesa. Mwamnyeto yupo Yanga, Jobu yupo Yanga, BGDR wako Yanga kwa gharama za pesa. Sisi klabu yetu hatuna vyanzo vikubwa vya pesa. Vyanzo vikuu ni sisi wanachama na mashabiki. Kama tusipoamua wenyewe kushika bunduki zetu, she, kesho tutakuja kuchekwa. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu Battle TV, kawakumbushe mashabiki wote wa Yanga na wanachama ambao kidogo wamesinzia. Wakati ni huu, wazinduke. Lakini nenda kawaambie mwisho kawaambie kadi bila malipo huo ni mzigo. Tarehe 1 mwezi wa 7 ni siku ya wanachama wote wa Yanga kulipa kadi zao. Asante sana ndugu yangu.
Bwana, imeisha. Dosi anamaliza kwa kusema hivyo, tarehe 1 mwezi wa 7 ni siku ya mwisho ya wananchi wote kulipa kadi zao. Kuna mmoja alisikika akisema ya kwamba wanataka wanachama walipe michango ya kadi ili mradi wapate hela ya kumbakisha Stephane Aziz Ki. Mpate hela ya kumpa Aziz Ki ili mradi azidi kusalia Yanga. Bwana Dosi, shukrani kaka.
Asante sana. Asante.